Leo hii kwenye kipindi cha mtaani kwetu, acha tulenge afya, maana afya ni bora kuliko kila kitu kwa maisha ya binadamu. Na kwenye mitaani kwetu niliamua kwenda kutembelea baadhi ya hospitali ambazo ziko mitaani, na moja kwa moja nimeamua kuilenga hospitali moja ambayo ijulikanalo kwa jina la Clinic Naturopathic. Ndipo leo hii nitaamua kuongea na baadhi ya wagonjwa na baadhi ya waganga ili kutaka kujua je, matibabu yako sahihi na waganga wanashughulikia vipi wagonjwa hawa, na hospitali hii inatoa huduma ya aina gani kwenye wagonjwa hii, na endapo itatokea shida fulani ya wagonjwa ambao wako manyumbani mahututi, inahitajika kufika hospitali haraka. Je, hospitali hii inatoa huduma gani ili mgonjwa huyo afike mapema hospitalini? Kwa hiyo mengi na zaidi, endelea kuwa na mimi hadi mwisho wa siku ya leo. Kama nilivyokuambia, hapa tayari niko kwenye chumba cha wazazi ambao wamejifungua. Mwenyewe mtazamaji, kama unavyoona, wako na watoto ambao bado ni wadogo mno, na kama mnavyomuona huyu mama ambaye analala hapa ni mzazi na mtoto wake yuko hapa. Nitamuuliza baadhi ya maswali, najua atanijibu, hata wewe mwenyewe utamsikia. Da, unaitwa nani?
Shagayo.
Jaribu kuongeza kasauti kadogo, samahani lakini. Unaitwa nani?
Shagayo.
Shagayo. Shagayo, ulijifungua siku gani?
Siku ya tano sa leo.
Kwa hiyo hapa unakuwa na wiki nzima, si ndio?
Ndiyo.
Ulijifungua kwa hali gani, ya upasuaji au ulijifungua vizuri?
Haya upasuaji.
Labda nikuulize kitu kimoja, da Shagayo, matibabu ya hapa wewe uliyaonaje? Walikujali, huduma ulizipata kawaida au
Walinijali, nilipata huduma mzuri.
ulipata huduma vizuri, yani walikusaidia vizuri mpaka sasa hivi unazidi kumshukuru Mungu? Na ni ujumbe ambao unaweza ukautoa kwa Mheshimiwa Mlimbalimba Luc kwa sababu uliamua kuja kujifungulia kwenye hospitali ya kwake. Ni kitu gani ambao unaweza ukampatia kama vile pongezi kufuatana na huduma ambazo ulizipata hapa? Unaweza ukamwambia nini?
Naweza kumwambia tu Mungu amsaidie aendelee na kutushughulikia saa hivi, lakini sasa tatizo yenye sie tuliona hapa ni maji.
Maji ndio yanawasumbua.
Ndiyo.
Kwa hiyo unaweza ukamwambia Honorable Mlimbalimba afanye nini kwa ajili ya maji?
Atuletee maji tu ndo yenye nasumbua wazazi sana. Maji mpaka tutoe kunyumba, tuko nahangaika sana na maji sana sana sana.
Najua kile unachokiongea mwenyewe ujumbe umefika, ila acha tu nikupatie hongera kwa kuwa walikuhudumia vizuri kama jinsi ulivyosema. Hilo tatizo la maji najua kwamba ni swali ndogo sana kwake na atalishuhudia. Mungu akujalie. Na mtoto wetu ni mwanaume mwanamke?
Ni mwanaume.
Ulimpa jina gani?
Utukufu.
Utukufu. Kwa hiyo Mungu apewe sifa, si ndio? Shukrani. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, niko kwenye hospital clinic na chiropractic. Tayari niko na wagonjwa ambao kama jinsi unavyoona, wamoja wako kwenye serumu, hali yao haijakuwa nzuri zaidi, ila niko tayari na mmoja hapa, nitamuuliza baadhi ya maswali na mtajua ni kipi kinamsumbua na alifika hapa toka siku gani na mengi kadhalika utasikia kupitia yeye. Dada, unaitwa nani?
Chantal.
Chantal, uko hapa toka muda gani?
Jana.
Na ni kitu gani kinakusumbua?
Damu.
Kwa hiyo una upungufu wa damu.
Ndiyo.
Na unasema umefika hapa toka jana, ulifika mida ya saa ngapi?
Saa 2
Za mchana usiku?
za mchana.
Na tangu ulivyofika hapa da Chantal, jinsi mapokezi ya hapa uliyaonaje?
Niliona sawa,
Kwa hiyo ulifika hapa walikupokea vizuri. Je, walikuongeza damu au walikupa dawa zingine?
baliniongeza damu
Na toka jinsi ulivyotoka, hali ambayo ulitoka nayo nyumbani na toka jana na kwa muda huu, ni mabadiliko gani ambayo unayaona wewe?
omo kidogo.
Umwe kidogo. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho unaweza kukisema kupongeza waganga wa hapa?
Anihudumie nipate kusikia afadhali.
Kama unavyoona niko na wengine upande wangu wa mkono wangu wa kulia, atajitambulisha jina lake na mtajua anaitwa nani. Sijui da unaitwa nani?
Naitwa Nabitu.
Nabi, tuko hapa toka muda gani?
Depuis siku ya kwanza
Na unasumbuliwa na nini?
nasumbuliwa, nilikuwa navuya damu,
Kwa hiyo unavuja damu, wewe ni mzazi au ni ugonjwa tu?
ni ugonjwa.
Na wewe ugonjwa unakuwa nao muda gani?
Muda karibuni wa mwezi hivi.
Kwa hiyo hapo hospitali toka ulivyofika kuna mabadiliko yote ambayo umeshapata?
Nashukuru Mungu juu sivui tena.
Okay, ina maana waganga wa hapa walikuhudumia vizuri, si ndio? Dada Bintu, wewe uko hapa hospitalini na unajua kwamba hii hospital inadhaminiwa na Mheshimiwa Mulimbalimba Luc. Na kufuatana na huduma ambazo ulizipata wewe, ni kitu gani unaweza kumtolea kama pongezi kufuatana na kazi ambazo alizozifanya kwa wakaaji wa Uvira na waganga pia ambao walikupokea na kukuhudumia? Ni kitu gani ambacho unaweza ukawakitoa kama vile pongezi kwa kazi ambayo wanaifanya?
Nashukuru sana juu nilifika hapa napungukiwa na damu, wakanishughulikia. Nifikaga hapa saa 5:30 midi, damu ikaisha, wakaniongeza bila kushinda wananisumbua.
Kuna kuwa kile kitu ambacho kiko kwenye hospitali mengine, unaweza ukaja huko tabani, lakini kabla ya kukushughulikia wanaanza kwanza lipa kosio, lipa hiki na kile. Ili swala hapa bado halijatokea kwako?
Bado aliyatokea.
Na kwa jinsi unavyoona utofauti tangu ulivyofika hapa na siku ya leo, unaopangilia unaweza ukatoka siku gani? Umeomba ruhusa au bado unafuatilia matibabu?
Basha nipa ruhusa, banambia nikiona tena vinarudia nirudie. Lakini nashukuru Mungu kwa gisi nakuwa, Mungu awasaidie kabisa.
Na mimi mwenyewe acha nikutakie tu ugue pole na Mungu akujalie utapona, maana binadamu anapona kwa imani yake, si ndio?
Ndio.
Asante. Habari yako da, naona serumu zinakusumbua, maana zinakuzunguka sana. Unaendeleaje?
Mzuri kidogo.
Na naona unasumbuliwa ni malaria itakuwa inakusumbua.
Malaria na tifoide na menace ya avortement.
Pole sana. Uko hapo kwa muda gani?
Nifikaka hapa lundi.
Ndi donc unakuwa na 5 jours hapo. Vipi kuhusu swala nzima la afya, unaona unaendeleaje?
Mzuri kidogo.
Na kuhusu malipo hawajakwambia chochote kuhusu pesa tangu ulivyofika hapo?
Bado.
Kwa hiyo bado unafuatilia matibabu, si ndio?
Ndiyo.
Na kufuatana na mapokezi ambayo uliyapata hapa, ni kitu gani ambacho unaweza ukakiongea wewe kama mgonjwa na kutuma ujumbe kwa watu wengine ambao bado hawajaumwa, yani unaweza ukawaambia nini?
Nami nashukuru Mungu juu sasa nilifikaka hapa walinipokeaka mzuri. Hata kama ni kujiuzia ile dawa polepole, lakini kugisi tu wanakupokea njo mtu anaonaka kama kwa hospitali kwa unaenda ni kwa mzuri.
Kuna kwa zile hospitali zingine unaweza kwenda kumuita mganga na kumwambia mganga anahitaji hiki, serumu imeisha, homa imepanda, lakini mganga kwanza anakuwa iko na chati, anakuambia bado niko busy WhatsApp. Hicho kitu hapo kwa hao waganga ambao wako hapa hujakiona wewe?
Hapana, siyaona.
Kwa hiyo waganga hapa wanajitahidi kumjali mgonjwa muda wote, si ndio?
Ndiyo.
Inamaanisha kwamba mkurugenzi, yani Mheshimiwa Honorable Mulimbalimba Luc alijitahidi kutia waganga ambao wanajali kazi yao, si ndio? Ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia mheshimiwa mbunge?
Tunamshukuru tu kugisi alitutilia hospitali anaendelea kutusaidia. Tunamshukuru aendelee na ile roho ya upendo.
Acha na mimi nikutakie tu siku njema na Mungu akujalie upone.
Asante.
Naam, kama unavyoniona hapa tayari niko ndani ya ambulance na kisha kuongea na baadhi ya wagonjwa, tayari niko na dokta na mtapata kusikia mengi kupitia kwake. Yeye ndio atatupa maelezo zaidi kwa ajili ya hali ya hospitali na wagonjwa na waganga kwa ujumla. Kwanza acha kwanza nimhoji kidogo mpate kujua anaitwa nani. Samahani, unaitwa nani?
Naitwa Dr. MATHIEU KASHINDI.
Okay, Dr. MATHIEU KASHINDI, kuna baadhi ya maswali ambayo nilikuwa nataka kupata majibu kutoka kwako kufuatana na hospitali hii ambayo unaifanyia kazi. Kwanza, kitu cha kwanza nitaka kujua hii hospitali ina miaka mingapi tangu ianze kufanya kazi?
Ndio, hospitali hii ina miaka yapata sasa 14 tangu ilianza kutumika, kwa maana wakati tulianza tulikuwa pale juu paka Kungwe na mpaka kisi tulikuja kuhamia hapa. Tunafanya huduma zote za kiganga kupitia kliniki hii Naturopathique d'Uvira.
Okay, na hospitali hii kwa ujumla ina waganga wangapi?
Kwa ujumla hospitali hii ina, kwa nikisema kwa ujumla wafanyakazi ni yapata 20 wakiwemo waganga madaktari watatu na waganga wa kawaida ni wako 10 na wengine wafanyakazi wa pembeni wasaidizi wa Wasaidizi wa usafi na wengineo.
Kama sijakosea nadhani kwamba hii hospital iko private, sio hospitali ya serikali, nadhani ndio hivyo.
Hospital hii ni nusu serikali na nusu private.
Okay, kwa huduma zaidi ninyi kama wewe kama dokta na waganga ambao mnafanya kazi kwa ujumla, hospitali hii kivipi mnatoa huduma kwa wagonjwa? Huduma zenu ziko vipi? Ziko sawa sawa na tofauti na hospital zingine au ninyi mko na utofauti kidogo?
Ndio, kwanza hospital inatosha huduma sawasawa na hospital zingine zote zinazopatikana mahali hapa pa Uvira, na kazi ambazo tunazifanya siku badala ya siku ni kwamba asubuhi tunapokea wagonjwa wakuja kujitibisha, yaani tabaka zote za wagonjwa wanaohitaji matibabu, wale ambao wanaweza wakaja na wakapimwa na kurudi nyumbani wakatumia dawa nyumbani ama kuja kwa machecking tofauti. Kuna aina ingine ya wagonjwa ambao wanakuja ni wale ambao wanakuwa na magonjwa ambayo yanahitaji kulazwa. Wale pia tunawapokea, maana tuko hapa siku zote, saa zote, masaa 24 za siku tunawapokea wagonjwa wa tabaka zote. Na zaidi ya hapo tuna chumba cha kuzalisha, yani maternite, wazazi ambao wanahitaji kuzaa tunawapokea vile vile na tunazalisha, na nao pia tuna chumba hicho. Tuna watoto, tuna watu wakubwa, kila aina ya magonjwa tunayapokea. Tukienda mbali kidogo, pia tuna service ya upasuaji, chirurgie. Kila mgonjwa ambaye magonjwa yake kama alikuja kujipimisha tukakuta magonjwa yake yanahitaji upasuaji, pia tunapasua na hapo hiyo yote inafanyika. Na zaidi ya hapo tuna vipimo vya pembeni, vipimo vya kusaidiza, kwa mfano vipimo vya kutazama ni ekografi. Tuko na ekografi ambayo tunaitumikisha ikiwa mgonjwa anahitaji kujua kama ni magonjwa ya tumboni tunapima, kama ni mzazi anahitaji kujua hali ya mtoto tumboni ama anaendeleaje, ama mtoto si mzima, ama kama anahitaji kujua kama ni mtoto wa jinsia gani, mwanaume ama mwanamke, tunafanya hiyo. Nyuma ya hiyo ekografi tuko na vipimo vingine ambavyo tunavifanya ni vya damu. Kuna mgonjwa ambaye anakuja na shida zake, unakutana skazi, utampima damu ujue ni magonjwa gani yanamsumbua, malaria ama magonjwa ya matumbotumbo, homa ya matumbotumbo, ama inaweza ikawa magonjwa mengine yote ile, inaweza kuwa toxoplasmose, rubeole, inaweza kuwa RPR. Hiyo yote tunafanya ni magonjwa kucheki ndani ya damu na mengine zaidi.
Naam, na wewe kama dokta wa hospitali hii na unatunza katika jiji la Uvira, wewe kama dokta unaweza kuniambia kama vile ni ugonjwa gani ambao unadhibiti sana hapa? Yaani ni wagonjwa wa aina gani unapenda kuwapokea zaidi? Yaani katika jiji la Uvira ni ugonjwa gani ambao unaathiri wakaaji wa Uvira, wewe kama dokta?
Ndio, hapa Uvira magonjwa ambayo yameonekana kuwa mengi sana katika wakaaji ni kwanza ni malaria, na malaria ikishindikizwa na upungufu wa damu mwingi sana, ndio magonjwa makuu. Na
Kuna taarifa zipo kusema kwamba kwenye hospitali kuu ya Uvira, Hopital General, mtu anapofanyiwa upasuaji anaweza katolewa bili fakturi kama ya $150. Hapa kwenu mnaitoa kwa gharama gani mtu anapopita kwenye operation?
sasa hapa kwetu ni tofauti kabisa. Hapa mtu akipata upasuaji bei ni chini sana, ni dala 60 tu ndio anaombwa kwa ili apite ku operation. Unajua kama hospitali hii ililetwa na inazaminiwa na mwanabunge Honorable Liki Mulimbalimba.
Ndio.
Na yeye ni mwana maendeleo mkubwa sana, amefanya kazi kwa kiwango kikubwa sana na akasaidia watu ili matibabu yafikie watu wote kwa bei chini sana, na ndo hapo sasa msingi wa kufungua kliniki hii.
Inakuja kufikia muda mtu anakuja kujitibisha, amelazwa muda mrefu, anaweza kafanya wiki mbili, mwezi mzima, ila siku ambayo anaruhusiwa kwenda nyumbani anakosa hela ya kulipa. Ninyi wewe kama dokta na waganga kwa jumla mnakuwa mnachukuliaje hilo swala mtu amekosa hela ya kulipa hospitali?
Ndio, na hizo kazi zimefika kwa watu wengi sana, ni mambo ambayo tunaishi siku zote, maana watu wanakuja hapa wengi hawana hela za kulipa. Mara kwa mara tunawaomba wanaleta kwanza zenye wako nazo, kisha anaweza akaandika Anaweza kaandika siku atapata hiyo nusu ambayo inabaki, anaweza kaileta. Na tofauti na hapo, mwanabunge ye peke Honorable Luc Mulimbalimba kuna analipiaga watu wengi sana malipo. Akiona mtu kama ni mtu ambaye anakuwa na maisha ya ufukara sana, hajiwezi kabisa, anaweza kamwachilia ye mwenyewe, anachukua hiyo gharama, maana analipiaga wagonjwa.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia dokta hapa, kuna huduma ambazo zinatolewa na kugharamiwa na mbunge ambaye ni Honorable Luc Mulimbalimba. Kwa kumalizia tu, labda nikuulize swali ya mwisho dokta. Kuna kwa wale wagonjwa ambao wako mbali na Uvira, wanaweza kawa Kiliba, Luvungi, Sange. Ila panahitajika matibabu ya haraka maana hali yake ni mbaya. Kwa usafiri zaidi mnakuwa mnafanyaje ninyi wa dokta wa kliniki na therapeutic?
Hapo sasa kwa ajili ya huduma hiyo ya kufikisha wagonjwa kwenye kliniki, na ndio maana ilitolewa namba ya gari ya ambulance ambayo inawasaidiza mtu yeyote ambaye anajisikia ama akiwa mbali na hawezi kufika kwa haraka, anaweza kaita namba hiyo ambayo mtapewa, na tunaenda avec ambulance hii, tunaweza tukafika mahali popote, tunaenda tukamleta huyo mgonjwa na tunamleta ili apate matibabu. Na hii gari inaeneza ma condition zote za kumbeba mgonjwa ingawaje magonjwa yake ya hali gani. Na ukitazama iko na vifaa ambavyo vinaweza kusaidia na anaweza kapata matibabu. Kama ni mwana mimba, mama wa mimba anaweza kazalia humu, kama ni wa huduma gani anaweza akaanza kutibiwa humu kabla hajafika hospitali ikiwa afya yake iko vibaya sana. Na hii gari kabisa ukiiona na ukiitazama ni gari ambayo ilitengenezewa kwa ajili ya kubeba wagonjwa huku na kule. Haijali mgonjwa wa magonjwa gani, mtu wa magonjwa gani, humu tuko na madawa fulani fulani ambazo zilitayarishwa ili mgonjwa ikiwa atahitaji anaweza katibiwa ndani, na kama ikiwa mbali ama kwa kusubiri gisi atafika kwenye kliniki, madawa iko. Na ikiwa ni mgonjwa ambaye hapumui vizuri kabisa, humu mna oxygen ambayo inaweza ikamsaidiza kwa kusubiri gisi hatafika kwenye kliniki naturopathique ama kwenye hopital generale ya Luvungi. Na pia kwa hivyo tunashindikizaga mara kwa mara na mganga ambaye anaweza kaenda na shofa wa gari kuleta wagonjwa. Na hivyo
Haijatokea kaa yoyote kusema kwamba mgonjwa ameletwa hapa na ikashindikana mkapata ruhusa kusema kwamba mnaweza mkamtuma kwenye hospitali nyingine?
ndio hizo kazi nafika. Unaweza kukuta mgonjwa anakuja na anahitaji huduma ambayo angeipata haiko, ama ni huduma ya zaidi ambayo inaomba tumbebe kwenye ingine hospitali. Hii gari inasaidiza kumchukua mgonjwa huyo na kumsafirisha huku ambako anaweza kapata matibabu ya zaidi.
Na swala nzima la corona, wewe kama dokta hapa hospitali kwako ulishapata wagonjwa wangapi au mnalichukuliaje hapa hospitali?
Ndio, kwa ajili ya coronavirus ambayo inajitokeza kwa mwaka huu, bado hatujapata hata mgonjwa mmoja ambaye anakuwa na hiyo tatizo, lakini tumejitayarisha sana na tuko na vitu ambavyo honorable ametupatia ili ikiwa tunaweza tukampata mgonjwa mmoja, tunaweza tukajua jinsi ya kumchukulia kwa kusubiri jinsi atapata matibabu ya zaidi. Yaani hapo tuko na kite ya protection ambayo iko tayari pale na chumba moya ya isolement ambayo tumeitayarisha, tuko na mamaske na ile ma protection.
Kwa majina dokta umesema unaitwa nani tena vile?
Ndio, mimi naitwa kwa jina la Daktari Mathieu Kashindi Kimonge, ni medecin coordonnateur wa Evre Medical ku MHCD na tena ni medecin directeur wa clinique naturopathique d'Uvira.
Acha nikutakie siku njema na kazi njema.
Asante.
Vipindi vyangu vya siku zote ulikuwa nami kwa siku ya leo mwanzo hadi hapa nilipofikia. Kama nilivyokuambia, tulipigiwa simu na kwenda kumchukua mgonjwa. Mgonjwa tayari ameshafika hospitali na anaingizwa direct hospitali ili kupata matibabu sahihi. Na acha nikwambie kwamba na hapa ndipo nimefikia mwisho kwa kipindi cha Mtaani Kwetu kwa siku ya leo. Endapo kuna maoni ambayo unaweza ukataka kupata au unaweza ukataka kutoa, fatana na mimi nifate Facebook. Andika tu La Blonde Divine Mariana utanipata na utapata kutoa maoni yako na nitakujibu kwa haraka. Acha nikwambie tu kipindi chote huwa kinaongozwa nami La Blonde Divine Mariana, kikiongozwa na kusimamiwa na kiongozi ambaye ni Abema Charles. Kwa wiki nyingine tukutane na tutarudi tena hapa ili kujua wagonjwa wanaendeleaje, na acha tumwombee Mungu tu huyu mgonjwa aumwe pole na Mungu amjalie apone. Bye bye.